Mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii, ninakukaribisha katika mada katika video hii ambao tunakwenda kuangalia tiba ya kuleta heshima ndani ya nyumba. Tumezungumzia mada nyingi sana zinazohusiana na swala la nguvu za kiume. Tumeongelea katika video nyingi na tutaendelea kuleta tena njia mbadala kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha ili kuweza kutatua tatizo hili kwa wale ambao watakuwa na tatizo la aina hii. Sasa huu ni katika mwendelezo tu. Katika video hii tunakwenda kuangalia tibabu hilo kwa kutumia vitu kama vinne, ambacho cha kwanza utatakiwa utafute kitu kinachofahamika au dawa inayofahamika kama habati sauda, na hapo unatakiwa hapo unaweza ukaipata katika maduka dawa za asili, hiyo ndio habati sauda. Lakini pia upate tangawizi, na hiyo tangawizi vile vile inaweza ikapatikana katika maduka ya dawa za asili, na hapo utaikuta ikiwa imeshatengenezwa ya unga, au unaweza ukaenda kununua katika masoko na kuisaga, kuikatakata ukaisaga na ukapata unga. Lakini vile vile tutatakiwa tupate kitunguu swaumu, na hivi vinapatikana pia katika masoko mbalimbali. Pia tupate asali ambayo iliyokuwa ni asali halisi kabisa, asali ya nyuki. Vitu hivyo vinne kwa pamoja vinaweza vikatutengenezea dawa ya kuleta heshima ndani ya ndoa, heshima ndani ya nyumba. Na namna ya kuitengeneza sasa, hapo utachukua habati sauda vijiko vitatu, lakini vile vile utachukua tangawizi ambayo itatakiwa kuwa ni ya unga ambayo tayari ilishasagwa vijiko vitatu, lakini vile vile utatafuta asali kikombe kimoja, na utachukua mchanganyiko wote huo wa vitu viwili wa vijiko vitatu vya tangawizi na vijiko vitatu vya habati sauda, unachanganya katika kikombe chako cha asali, unavuruga vizuri, mchanganyiko wako unakuwa tayari. Baada ya hapo unakwenda kuchukua kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu unakiblend vizuri. Unachukua kitunguu swaumu, aidha kitunguu swaumu kimoja ama viwili au vitatu, ni kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyokujalia, vile ambavyo utakuwa ndani ya uwezo wako kuvinunua, basi utatengeneza juice. Na baada ya kuitengeneza juice, utafanya kama ifuatavyo. Utachukua ile juice ya kitunguu swaumu utaweka katika glasi yako, na baada ya kuweka katika glasi yako sasa unakwenda kuna ule mchanganyiko wako wa awali ambao ulikuwa ni asali, habati sauda pamoja na tangawizi. Unachukua kijiko kimoja unakwenda kuchanganya kuna ile glasi yako ya juisi ya kitunguu swaumu, unavuruga vizuri, unakunywa. Utakuwa unafanya hivyo mara mbili kwa siku, na utafanya hivyo kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21 kadri wewe utakavyoweza. Lakini vizuri zaidi unashauriwa kutumia kati ya siku 14, siku 7 mpaka 21, lakini vizuri jitahidi ufike at least siku 14. Hii itakusaidia kurejesha hali ya uwezo wa kurudia tendo, lakini vile vile inasaidia pia kutibu maradhi nyemelezi ambayo yanasababisha mtu kupungukiwa na nguvu za kiume. Kwa hiyo sasa hii itasaidia kurejesha urijali wako, itarejesha uwanaume wako ambao ulikuwa umepotea muda mrefu katika nyumba yako, mtazamaji wangu. Na nakukumbusha, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuendelee kuwa pamoja, ili uendelee kufuatilia vizuri channel yetu hii pale tutakapokuwa tukiweka mafunzo mbalimbali yanayohusiana na tiba za asili na vyakula kwa ujumla.